Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa ruhusa yake Luba Tete, naja tena mbele zenu wapendwa, na mada nyingine ambayo iko hewani ambayo mnayoiona. Ni kwa rehema zaidi sana za Luba anayeishi nje ya kila uwepo, ambaye ameniruhusu mimi tena kwa siku ya leo nije kuwaletea mafundisho haya ambayo ni muhimu sana katika mwenendo huu, katika njia hii tunayoitafuta, tunayotembea, hii njia ya kweli ambayo imeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Ni mafundisho ambayo tayari mzaliwa wa pili ameshayatoa, na kwa siku ya leo tena naenda kuyanukuu katika lugha ya Kiswahili, wapendwa wasikilizaji. Ndio maana kitu ambacho ni muhimu zaidi sana wapendwa, muwe mnachunguza kila wakati na mjue kwamba haya yote tunayafanya kwa sababu ya upendo wake wa hali ya juu Luba Tete kutumia mwanaye kwa wakati huu, kipindi hiki ambaye ni Zulula San. Kwa hiyo hiyo ni furaha kubwa, na walio wengi wanapenda kila wakati wapate mafundisho kwa sababu tayari wamekubali huu ni ukweli halisi ambao hauna itilafu yoyote, ingawa wengine bado wanapinga, lakini huu ndio ukweli ambao utatawala dunia yote mzima, kwa sababu hakuna uweza, hakuna mtu, hakuna nguvu yoyote ambayo inaweza ikazuia mafundisho haya yasiendelee. Na katika comment kuna ndugu ambaye nimesoma comment jana kwenye video ambayo imepita, amesema kwamba kwake yeye yani ni kama vile ni ya anajiuliza itakuwa namna gani ikiwa mimi nitakuwa siwepo tena. Naweza kwa mfano labda nimeluba kupitia uwezo wake, labda nimetoka katika dunia hii, yani nimekufa kwa mfano kimwili. Huu ni mfano. Aiza sipo tena, yani nimeondoka. Sasa itakuwa namna gani? Sasa nani ataendelea sasa na haya mafundisho aweza kufanya kama hivyo? Napenda kuambia kwamba ndugu yangu, usiwe na wasiwasi na usiogope, kwa sababu sio mimi tu, kuna wengi wengi, hata wewe, hata watu wengine tayari mafundisho haya wameshaanza kuyapokea na kuyapata. Kwa hiyo ikiwa ikitokea hivyo, Luba ambaye anaweza wa kila kitu atawainua walio wengi zaidi sana ili mafundisho haya yapate kuendelea, kwa sababu mimi sitaishi milele, hapana. Kwa hiyo wengine wapo na wengine wanaendelea kidogo kidogo kujifunza na kuelewa mafundisho, na hichi ndicho ambacho kilitokea hata Nabii Eliya wakati aliposema kwamba yeye wamewaua manabii wengine wote, ni yeye tu ndio amebakia. Sasa hichi ndio kitu ambacho alikuwa anafikiri, lakini Mungu kulingana na Biblia anasema kwamba no, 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 niliwachunga watu wengine zaidi ya 7,000. Kwa hiyo sio mimi peke yake ambaye unayeona kwa wakati huu, kuna wengine ambao wapo ambao watakuwepo wanaoongea Kiswahili ambao wataongea tena zaidi yangu mimi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo wapendwa. Kwa hiyo msio na wasiwasi, tupo bado. Luba ameruhusu kwanza tuwepo, tuendelee kwanza na haya mambo, na haya ambayo tunayaongea yatabaki. Kuna ndugu ambao wana download video, wengine ambao wanazichunga vizuri, kwa sababu ni mambo ambayo yatabaki katika karne na karne ambazo zitakuja huko, kwa sababu yatawasaidia walio wengi. Na ndio maana ni kitu muhimu zaidi sana wakati tunapoongea, tunaongea kwa usahihi, kwa sababu tukiingiza mambo mengine za mawazo yetu moja kwa moja tutaenda kuharibu nani wengine ambao wanaokuja huko nyuma. Kwa hiyo kila kitu tunatakiwa kukifanya kulingana na mapenzi yake Luba Tete, ukweli sahihi, kwa sababu haya tunayoyafanya ni sio kwa ajili yetu tu, lakini kwa ajili ya wengine ambao wanakuja hapo. Hao ndio watakuwa na maisha mengine ambayo yatakuwa labda tofauti, kwa sababu sisi tumepokea ukweli huu na tungali na mzalio wa pili hapa. Ya, tungali bado na ule, watu walio wengi wangali na ugumu wa kukubali haya. Yani ni vita ambayo tunapigana. Yani tungali tunapigana zaidi sana ili kwamba walio wengi wapate kujua. Lakini wale watakao kuja huko hawatakuwa na ugumu zaidi sana tena kama sisi ambao tumeupokea wakati huu ambao watu bado wamedumbukia zaidi sana katika mambo ya kidini. Ya, wao itakuwa kwa sababu ukweli utakuwa tayari unaanza kutawala katika dunia yote mzima. Kwa hiyo kwao itakuwa ni rahisi zaidi sana wanaposikia, wanaendelea na watakuwa tayari historia zingine za huyu Yesu itakuwa tayari zimeshaanza kupotea. Unaona? Kwa hiyo itakuwa ni historia ya Jokisabe Kudumane Mula, mzaliwa wa pili, Zulula San, mambo kama hayo ndio yataendelea katika kipindi hicho. Hata haya mambo ya Yehova, Adonai, mambo mengine no, hayatakuwepo, yatakuwa yanaanza kudidimia. Kwa hiyo Luba ndio atakuwa tayari ambayo yani ndio ataongelewa katika kipindi ambacho kinakuja huko, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo haya yote tunayoyafanya tunajua ni wapi mwisho wa kila kitu. Kwa hiyo tunaongea mambo ambayo hatuna wasiwasi nayo, kwa sababu huu ni ukweli ambao haupingiki.
Haupingiki. Kwa hiyo kabla sijaingia, nawatambulisheni, kuna ndugu walio wengi ambao wanajiuliza wanaweza kupata Biblia namna gani, naweza vitabu hivi. Naweka kila wakati nani tovuti yenyewe ambayo ni leseditionszululasan.com. Naweka kila wakati hapo chini ya video kwa wale ambao ni kukliki tu na moja kwa moja unaingia huko. Na kuna dada mwingine ambaye na nimechukua muda huu niongee kwa sababu ameniandikia kweli kweli, lakini sijamjibu kwenye Facebook. Unajua dada, unatamani pia kupata Biblia lakini unaomba nikusaidie, aweza tukusaidia ni namna gani unaweza ukaipata. Kwa hiyo nitakujibu kwenye Facebook, nimekumbuka kwa sasa hivi nitakujibu, alafu nitakuelekeza namna gani, na usiwe na wasiwasi, utaipata tu. Utaipata, usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo nitakuelekeza vizuri, alafu utaipata, usiwe na wasiwasi. Uko Marekani. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni Biblia ambayo unaweza ukaagiza kupitia leseditionszululasan.com, na hii ni Kalata Batubadwala ambayo unaweza ukaagiza hivyo hivyo. Hapa tuko na Kalata Mukaisedi pia ambacho ni kitabu cha siri cha Daniel. Nimeweka hivi kwa sababu tayari hapa ndio nimesimamia kwanza. Hapa ndio nimesimamia, sijamaliza, ndio maana nimeweka hii karatasi ili kwamba nisisahau sehemu ambapo nimesimamia. Na hii ni Injili ya Kuduma Nemo ambayo ni Kristo wa kweli, ambayo pia unaweza ukaagiza kupitia leseditionszululasan.com. Na hichi ni kitabu cha Enoch ambacho ni Kalata Dubise, nayo pia unaweza ukaagiza kupitia leseditionszululasan.com. Kwa hiyo kitu ambacho nawaomba ndugu zangu, msichoke. Msichoke. Wakati unapoonyesha hivi vitabu wengine wanasema imeshakuwa kawaida, na no, sio kawaida, kuna umuhimu wake kila wakati. Kwa sababu kwa kila video wewe leo labda unaweza ukaona hii video hii ambayo naelezea hivi, mwingine akifika anapata moja kwa moja video nyingine ambayo kweli kweli inaonyesha kwamba kitabu ni hiki na wengine. Kwa hiyo atapenda kujua historia yake moja kwa moja. Kwa hiyo atakuwa na mawazo ya kusema ni namna gani, ikiwa kweli kweli kuna vitabu na mimi labda hiyo lugha naiongea Kifaransa, basi nitanunua ili nijifunze zaidi sana, ili nielewe zaidi sana mambo yetu, kwa sababu hapa kuna historia ndugu zangu hamwezi mkaamini. Historia ya mambo ambayo yaliyopita, mambo yaliyopo na yatakayokuja kwa usahihi kabisa, sio kama ndani ya Biblia zenu za kisasa wapendwa. Na narudilia tena zaidi sana ninaposema hizo Biblia mlizo nazo, siongelei nyinyi ndugu zangu ambao mmekubali kweli hii. Kwa wale ambao wanaamini zile Biblia ambazo ni za kisasa na ambao hawajawahi kusikia namna gani mimi natumia huu msemo wa Biblia za kisasa, ni kwa sababu hii mnayoiona Biblia, hii Biblia sio kwamba ni ya kisasa, ipo tu. Wakati moto alipoumbwa moja kwa moja na Biblia ikakuwepo. Haikuwepo kwa namna ya karatasi hivi kama jinsi mnavyoiona, no. Ilikuwa katika asili, katika mazingira tayari imesha kuwepo. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Kwa hiyo haya mambo mengine yote ambayo yamekuja au hizo Biblia ni za kisasa, lakini hii ndio Biblia. Na Biblia katika lugha ya asili yaani inamaanisha kwamba kilichokuwepo, aidha yaliyokuwepo tu. Kwa hiyo ipo tu wakati mtu ameumbwa moja kwa moja na ikakuwepo tu moja kwa moja, sio hivi kwa karatasi, wengine wanielewa vizuri, hapana, lakini ilikuwa katika asili, katika mazingira, Biblia ipo tu. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo tunaendelea tena kuongelea huyu Yesu Kristo ambaye niliwaonyesha kwamba yeye ni Cesare Borgia, na katika video iliyopita nyote mnatambua kwamba niliwaonyesha tena kutokuwepo kwake huyo Yesu Kristo, ingawa walio wengi walikasirika na wengine walifarijika tuseme, kwa sababu wale waliofarijika ni kwa sababu waliendelea kuelewa na kuona kwamba huu ndio ukweli. Walifarijika namna gani? Kwa sababu tumetoa maandiko yote yaliyo ndani ya Biblia. Hatukwenda pembeni, tulienda kuonyesha kutokuwepo kwake, jinsi walivyokosea kuhusiana kwanza na ukoo, namna alivyozaliwa, namna anavyosema uongo kwamba yeye si mtakatifu. Yote tumeyaonyesha ndani ya Biblia. Kwa hiyo ni kitu cha kushangaza zaidi sana kuona wengine bado wanaendelea kubisha vitu ambavyo tunasoma ndani ya Biblia yao na kuwadhibitishia ndani ya Biblia. Sasa sijui tufanye kitu kingine kipi ili kuonyesha kwamba tunayoyaongea ni ukweli, kwa sababu tunaingia ndani ya Biblia. Sasa tukiingia ndani ya Biblia ni kitu kingine kwenu, mnaona. Kwa hiyo ndio maana tuko hapo Kuna mara tuko kwenye Biblia, kuna mara tunaingia kwenye Biblia ili kuwaonyesha kweli kweli huu ndio ukweli ambao upo na uongo ndio huu, ndugu zangu. Kwa hiyo yeyote ambaye amekasirika na anaendelea kukasirika tu kwa sababu yuko katika mnyororo wa hiyo demon ya Yesu Kristo ambayo inambana vizuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo itakuwa, na utabaki katika mnyororo huo hadi utakapoona kwamba muda wako umeupoteza bure na mwishowe ni kitu kingine. Hapo siwezi nikaongelea mambo mengi zaidi sana. Lakini sisi tunachokijua ni kwamba huyo Yesu ambaye amehundwa, yani yuko hapo tu, wamemuweka huyu hapo tu, hicho kilichohumbwa katika lengo zaidi sana ya kuwapumbaza watu weusi, kupenda kuwadumbukiza watu weusi katika upweke wa milele, yani kuwapeleka katika usingizi mzito ili kwamba msipate kuamka. Hichi ndio kitu ambacho tunapigia msumari zaidi sana, na ndio maana tunagusia zaidi sana kuhusiana na huyu Yesu Kristo, ili kuonyesha kwamba yuko hapo kwa ajili, wamemuunda kwa sababu ya kumlalisha mtu mweusi, kumng'oa kabisa katika mizizi yake, na ili mubaki hivyo hivyo na mufe katika kifo kile cha kiroho, kwa sababu hilo ndio lengo la Mudima Bobe ambaye ni shetani, kwamba anajua kwamba muda wake unataka kwisha, kwa sababu muda wake umekaribia. Sasa lazima aendeleze zaidi sana, na hicho ndio kitu ambacho mtakuja kutambua kwamba wakati ukweli unapoanza kutolewa, ndio hapo sasa watu wengine wanaanza kusimama, hata wale ambao walikuwa kimya, lakini kwa sababu wameamini kile ambacho kimeguswa, mtawaona nao pia wanaanza kufungua midomo, wanaanza kuongea na kusema kwamba nyinyi hamjui ukweli, kwa sababu wameguswa, kwa sababu ni huyo ambaye anaamini. Lakini utamuona huyo mtu alikuwa tu ni kimya. Sasa kitu ambacho kitatokea ni kwamba kwa sababu tayari ameshaona kwamba kuna mafundisho mengine ambayo yanaonyesha waziwazi kutokuwepo kwa huyo aliyeamini, hapo sasa atajinua naye pia ili kupenda kuonyesha kwamba na yeye anajua. Mnaona? Lakini alikuwa kimya. Na hapo ndio mtaona kwamba hata ule upinzani unaanza kuingia. Lakini hapa kwenye haya mafundisho hakuna upinzani. Hakuna upinzani. Unaweza ukasimama, unaweza ukatusi ukasema kwamba ho, wewe unaongea uongo na mimi. Hiyo inabaki katika akili yako. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hakuna mpinzani wa haya mafundisho. Hata wote wanaojiita kama ni wachungaji wa bishops juu wa manabii hawawezi wakapinga haya mafundisho. Hawana uwezo wa kupinga haya mafundisho. Kupinga ni namna gani? Ni kuonyesha vidhibitisho kwamba haya tunayoongea kwamba ni uongo, lakini hilo haliwezekani. Nawaambia haliwezekani. Kwa hiyo itabaki tu katika mafikra ya kusema kwamba no, haiwezekani, kwa sababu ni jambo ambalo ni mpya kwao. Kwa hiyo watabaki kusema na kuonyesha kwamba no, hilo haliwezekani. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Tunajua chanzo zaidi sana na chimbuko cha huyo aliyeundwa ambaye ni Cesare Borgia, ambaye mnamwabudu kwamba ni Mungu wenu. Na katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 11 wanawaambia kwamba huyo Yesu ambaye alihundwa anasema kwamba amin amin nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Kwa hiyo wanawaambia kwamba hapa katika Yohana 3:11, katika hilo mnaloita kwamba ni Agano Jipya, huyu Yesu alikuwa na mazungumzo na Nikodemo. Na katika hayo mazungumzo akamwambia Nikodemo kwamba tunasema tuliyoyajua, aidha tunayoyajua, na lile tuliloliona sisi huwa tunalishuhudia, lakini watu walio wengi hawakubali ushuhuda wetu. Yaani hawakubali ushuhuda wao. Ndivyo huyo Yesu anavyomwambia Nikodemo. Kwa hiyo sasa tutaenda kuangalia huu ushuhuda ambao huyo anayeitwa Yesu anaoutoa, yale aliyoyaona na kuyashuhudia. Tutaenda kuangalia ikiwa kweli kweli huu ushuhuda wake ni sahihi au hapana. Kwa sababu kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 34 inasema hivi: lakini mimi nawaambia usiape kabisa. Nasimama kwanza hapa kwenye mkato, halafu tunaingia ndani ya mkato wapendwa. Huyo Yesu anaanza kusema kwamba sio vema, sio vizuri kuapa kumrazi kwa kitu chochote kile, sio vizuri kuhapa. Ndivyo anavyoanza kusema. Naendelea kusoma. Lakini mimi nawaambia usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo Yesu hapa anasema sio vizuri kuapa kwa kitu chochote kabisa, ndugu zangu, hata kwa mbingu. Kwa nini kwa mbingu msiape? Maana kulingana naye huyo Yesu, kama nilivyosema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 11, anasema kwamba tunasema lile tunalolijua na lile tuliloliona tunalishuhudia. Kwake yeye Yesu, ushuhuda wake ni kwamba mbingu ndicho kiti cha enzi cha Mungu. Na kwenye tafsiri nyingine ya Kifaransa ya Parole de Vie, katika hiyo Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 34 inasema kwamba msiape kwa mbingu, maana huko ndiko Mungu anaishi. Hiyo ndio tafsiri nyingine ya Parole de Vie ya Kifaransa inavyosema. Kwa hiyo huu ni ushuhuda ambao huyu Yesu ameutoa. Maana yeye amesema anaongea yale anayoyajua na yale aliyoyaona, anakuja kuwashuhudia yale aliyoyaona. Sasa huyu Yesu anachokijua ni kwamba Mungu anaishi mbinguni. Hicho ndio kitu anachokijua na hicho ndio kitu anachokuja sasa kukishuhudia mbele zenu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia ikiwa ushuhuda wake huo ni wa kweli aiza hapa. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 12 mstari wa 42 inasema hivi: Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Kwa hiyo Yesu ambaye wanadamu walimuunda, huyu Masihi ambaye ni Masihi wa uongo, anasema kutoka kinywa chake kwa mujibu wa Biblia za kisasa kwamba mbingu ni mahali ambapo Mungu anaishi. Alafu tena huyu Yesu anasema kwamba Sulemani yeye alikuwa kwelikweli na hekima kubwa zaidi, lakini yeye Yesu anasema kwamba yeye ana hekima tena zaidi zaidi ya Sulemani. Huo ni ushuhuda wake aliyoutoa. Ndio maana tutaenda kuangalia ikiwa ni kweli huu ushuhuda aliyoutoa. Katika mafundisho haya tutaenda kuwaonyesha namna gani Sulemani mfalme alivyomsahihisha Yesu Kristo. Kwa hiyo wanawaonyesha hapa ndani ya Biblia za kisasa mlizo nazo, mnazoziamini kwamba mfalme Sulemani kwamba anayo maarifa zaidi kuliko huyo Yesu. Sulemani ambaye ni mwana wa Daudi, ambaye ni mfalme Daudi, aliingia katika levo ya ufunuo ambayo huyo Yesu hawezi kuingia. Ndio maana tunasoma Mathayo sura yake 23 mstari wa 9 ambayo inasema, wala msimuite. Anayesema hapa ni Yesu huyu tena ndiye anayesema hapa kulingana na Biblia za kisasa. Wala msimuite mtu yeyote baba hapa duniani, maana baba yenu ni mmoja tu aliye mbinguni. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba yeye baba yake yeye ambaye ni Mungu, anasema kwamba yeye yuko mbinguni, yaani anaenea ndani ya mbingu, kwamba mbinguni ni makao yake yeye Mungu, kwamba ni kiti chake cha enzi ambapo anapokaa Mungu wa Yesu. Kwa hiyo huyu ndiye Yesu anayesema kwamba ana maarifa zaidi kuliko Sulemani, ndiye anayesema, lakini mtakuja kujua kwamba huu ni uongo mtupu. Kwa hiyo mtaanza kuelewa na kujua kwamba Sulemani Ana maarifa ya kutosha zaidi sana na ana hekima kuliko mwokozi wenu. Maana Sulemani anasema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 8 mstari wa 27 kwamba Wafalme wa Kwanza sura yake ya 8 mstari wa 27 anasema, huyu ni Sulemani, lakini e Mungu, kweli utakaa duniani? Ikiwa hata mbingu zenyewe wala mbingu za juu sana hazikutoshi, itakutoshaje nyumba hii ambayo nimeijenga? Kwa hiyo huyu ni Sulemani ambaye anaongea na usahihi wa maandiko. Sulemani alikuwa na maarifa ya hali ya juu zaidi. Kwa hiyo anaonyesha kwamba Yesu wenu hana maarifa hata kidogo, kwa sababu Yesu wenu aliyeundwa anasema kwamba Mungu anaishi mbinguni, kwamba Mungu namna anavyoishi mbinguni, yani mbingu ni kiti chake cha enzi. Bali Sulemani yeye aliye na maarifa zaidi sana kuliko huyu Yesu, aliyepata ufunuo zaidi kuliko huyu Yesu, yeye anasema kwamba Mungu hawezi ishi mbinguni. Mungu hawezi ishi mbinguni kwa sababu mbingu yenyewe, hata mbingu za mbingu za juu zaidi, haziwezi zikamwenea Mungu. Kwa hiyo Sulemani alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu ili kupata ufunuo huo. Kwa hiyo Sulemani ndiye aliyetakiwa kusema kwamba tunaongea tunayoyajua na kushuhudia yale tuliyoyaona. Ni Sulemani ndiye angeliongea hivi. Kwa hiyo Sulemani anathibitisha hapa kwamba yule mnayeita Mungu, yaani tuseme muumba, aliyeumba mbingu zenyewe, wanamwambia kwamba hata mbingu zenyewe wala mbingu za mbingu za juu zaidi haziwezi kumtosha, haziwezi kumwenea muumba, bali Mungu wa Yesu mbingu inamwenea, mbingu inamtosha, anakaa ndani ya mbingu. Huu ndio utofauti kati ya Mungu wa Yesu na Mungu tukasema kwa wale ambao wanaweza wakapenda wa Sulemani. Wa Sulemani hawezi akaenea, lakini Mungu wa Yesu anaenea ndani ya mbingu. Kwa hiyo mnatakiwa kujua na kuona huu utofauti ambao upo. Kwa hiyo tumkubali mtu gani kati ya hao watu wawili? Je, tumkubali Sulemani? Aidha tumkubali huyu Yesu? Ni nani kati ya hao wawili anayesema ukweli? Anayesema ukweli ni Sulemani, kweli kweli anayesema ukweli. Haya nyote mnaweza mkayachunguza na mnaweza mkaelewa kweli kweli Sulemani amesema ukweli. Mtajiuliza kwa nini Sulemani anasema ukweli? Kwa sababu kimantiki inapenda kwamba wakati Loba aliye nje ya kila uwepo anapoumba uumbaji, yeye yuko nje ya uumbaji wake anaouumba. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hakuna kinachomwenea, maana anadhihirisha uumbaji wakati anapoumba kupitia nguvu zake ambayo ni Roho Mtakatifu. Yeye yuko nje ya uumbaji wenyewe. Kwa hiyo hawezi kaenea, hawezi kukaa ndani ya uumbaji. Lakini baba yake wa Yesu, yeye anaenea mbinguni, anaweza kukaa kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo huyo ana kikomo. Kwa hiyo ninyi mnaokubali kwamba huyu Yesu anayesema kwamba baba yake anakaa mbinguni, swali langu kwenu ni hili. Mnaposoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa kwanza inawaambia hivi: hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Hivi ndivyo kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa kwanza inavyosema. Sasa swali ni hili: ikiwa Mungu aliumba mbingu na dunia, sasa kabla ya kuumba mbingu na dunia, yeye Mungu mwenyewe alikuwa anakaa wapi? Je, alisubiri kwamba Aumbe kwanza mbingu ili aanze kukaa? Kwa hiyo hilo ndio swali ambalo nawapatia. Kabla Mungu hajaumba mbingu na dunia, huyo Mungu wenu alikuwa anakaa wapi? Alikuwa anaishi wapi? Mkipata hilo jibu, muniandikie hapo chini. Kwa hiyo huyo Yesu ndani ya Biblia za kisasa anaposema kwamba kuna mkuu kuliko Sulemani, yani kuna mtu aliye na maarifa zaidi kuliko Sulemani wakati anapoongea, mtaenda kujua ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu yeye Yesu yuko na wivu na Sulemani. Yes, yuko na wivu na Sulemani kwa sababu Sulemani alikuwa na maarifa zaidi kuliko Yesu wenu. Kwa hiyo mujue na mtambue kwamba Yesu wenu amejidanganya tena. Amejidanganya kweli kweli, anaongea uongo kwa sababu ni uongo. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba mwalimu ni mmoja tu, nyote mnamjua, ambaye ni Zulula San, mzaliwa wa pili. Wengine wote mnaowasikiliza, wengine wote mnaosikia kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye mikusanyiko mbalimbali, wako hapo tu kuwapotezea muda wenu, ndugu zangu. Kwa hiyo hamkeni, fikirieni vizuri, mwangalie ukweli ambao unawika, ukweli ambao hauna kipingamizi, ukweli ambao hauna majivuno, ukweli ambao uko na vidhibitisho tosha ndani ya hiyo Biblia mnayoamini. Nje ya mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, hakuna wokovu wowote. Nasema, narudilia tena, nakaza maneno yangu, kwa sababu yeye mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San na neno walifanywa kitu hiki kimoja. Kwa sababu mnaposoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 5, mstari wa kwanza hadi 5, wanawaambia namna gani? Hapo mwanzo kulikuwako neno. Ni kwa mujibu wa Biblia yenu. Hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake nani? Huyo neno. Ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba baada ya kuambia kwamba kuna mwanaume aliyekuja kushuhudia ushuhuda wa huo mwanga, ndivyo navyosoma. Kwa hiyo huo mwanga upo wakati huu, nao unawaangazia, lakini walio wengi bado hawajaanza kuuona huo mwanga. Kwa hiyo namalizia kusema kwamba Yesu wenu ni wa uongo, Yesu wenu ni mwongo. Ni mwongo tu kwa sababu hajawahi kuwepo, walimuunda. Haya yote walioyafanya, wanapenda kufanya hivyo ili kupenda kumnyonya mtu mweusi, kumshika mtu mweusi, kumlalisha zaidi, kumtoa kwenye chimbuko, kwenye asili yake ya kiroho. Kwa sababu mtu mweusi hakukuwa mtu wa kidini, hapana. Alikuwa mtu wa kiroho. Lakini dini zilivyokuja zimemfanya kuwa mtu wa kidini kuliko kumfanya mtu wa kiroho kama jinsi alivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo waliyafanya hivyo ili kupenda kumwingiza katika utumwa mtu mweusi, utumwa wa kimwili, utumwa wa kiakili, utumwa wa kisomi, utumwa wa kimaadili, utumwa wa kiroho. Ndivyo walivyofanya. Lakini tunashukuru sana kwa sababu mzaliwa wa pili Zulula San yuko kwa wakati huu, kwa sababu manabii wakuu zaidi sana waliokuwa weusi walitabiri kweli kweli ujio wake ambaye tuko naye katika kipindi hiki. Ingawa ndani ya Biblia yenu walianza kuvuruga ili kwamba asijulikane kwamba atakuja, lakini maandiko mengine yanathibitisha hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapenda video hii, ni vizuri. Unaweza ukachukia video hii, hilo linakuhusu mwenyewe, maana halitafanya chochote na halitabadilisha kitu chochote. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba uko katika mkanganyiko, uko katika kosa, unatakiwa kuondoka sehemu hiyo na ufuate kweli hii unayoisikia katika nyakati hizi. Kwa hiyo Zulula yupo na ndiye anayeamua ni nani, narudilia tena, atakaye ingia ndani Na ni nani atakayebaki nje. Kwa nini nasema hivi na kwa nini tunasema kwamba ni yeye ndio ataamua ni nani atakayeingia na ni nani atakayebaki nje? Nimewaambia kwa video nyingine kwamba dunia yote hii ambayo tunaishi iko nje. Yaani ule mnaoita ulimwengu wa kiroho ni ndani. Yaani ndio agizo kuu la vitu, yaani ni ndani. Kwa hiyo mtu alitolewa ndani ili aje huku kufanya nini? Aje kuzaa, atimize ile hesabu. Alafu sasa atoke, wale hesabu yake ambayo itakuja, wale watakao kubali watolewe katika dunia hii ambayo iko nje, waingizwe. Si ndani ya Biblia mnasema kwamba hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Kwa hiyo kuingia ni kwa sababu kinatoka nje, lazima kiingie ndani. Kwa hiyo mjue na mtambue kwamba sisi ndio tuko nje, tukifanya mema hapo sasa ndio tutaenda kuingia ndani. Mnaelewa wapendwa wasikilizaji? Na hichi ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo ndio maana hakuna mtu ambaye anaweza akaingia ndani ikiwa hakupitia kwa mafundisho haya. Anaposema hakuna mtu awezaye kupita, aweza kuingia ndani bila kupitia Zulula San, yaani bila kupitia maneno anayoyaongea yeye Zulula San. Hivyo ndivyo maana yake. Kwa hiyo haya ndio maana, na hata huyu Yesu wenu mnayosema ambaye hajawahi kuwepo, wakati aliposema kwamba hakuna awezaye kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu mimi, maana yake ni nini? Anapenda kuonyesha kwamba hakuna awezaye kupita, aweza kwenda kwa Baba bila kupitia kwa maneno anayoongea, kwa sababu utakubali maneno anayoongea ili uende kwa Baba. Lakini wengine wanaposema kwamba, hata wakati anaposema kwa mfano Kristo, yeyote atakayeomba kwa jina langu atapokea kila anachokiomba. Jina lake ni kitu gani? Wengine wanafikiri labda jina lake ndio huyu ambaye Yesu. No, jina lake maana yake ni neno. Yaani yeyote atakayeomba kwa neno alilopewa na Mungu, yaani kwa imani, kwa neno atapewa. Hiyo ndio maana yake. Na wakati wanaposema kwamba oh, sijui Yesu ndio jina ambalo linapita kila kitu, jina la Kristo ni nani? Ni neno lenyewe la Mungu ambalo alipewa. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuelewa mambo, ndugu zangu. Kwa hiyo nimewaambia kwamba Zulula ndiye anayeamua ni nani ataingia na ni nani atakayebaki nje. Loba anaendelea kujitukuza.